Babu tulia babu, babu kausha babu, muda bado babu, babu kausha babu, babu tulia babu, babu kausha babu, muda bado babu, babu kausha babu.
Babu, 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 babu.
45.
Mkuu,
Labda nikwambie kitu kimoja.
nakusikiliza.
Sisi ndio waganga wasomi.
Tena wasomi kijiji kizima.
Yaani kwa kifupi tunajua Kiingereza, tunajua Kihindi, tunajua Kiarabu, tunajua Kiswahili, mpaka lugha za asili tunazijua.
Yaani kwa kifupi, yaani kinachoshanga lugha zote.
Hapo sasa tukiamua kutokelezea, tukivaa vizuri, tunapendeza.
Kama waheshimiwa.
Wanakijiji wote wanatujua sisi ndio akina nani hapa kijijini. Hakuna mtu akutusumbua akili zetu.
Inajulikana hiyo.
Sasa sikiliza. Hapa kuna tatizo.
Mko tatizo gani tena?
Unajua maadui wameongezeka sasa hivi. Wewe adui yako mkubwa ni Nyota. Lakini mimi adui yangu mkubwa ni Tausi. Kwa hivyo basi inabidi tupeane majukumu. Wewe ukadili na Nyota, alafu mimi nitadili na Tausi.
Mkuu, kama unavyojua sisi ndio wenyewe kijiji kizima mtaa mzima, ulimwengu, si ndio watawala wa eneo hili.
kinatujua,
Nani wa kuongea?
Sasa basi nakukabidhi majukumu. Ye kam apkahe.
TK.
Hivi hizi habari ninazosikia huwa unamfuatilia huu dalali wa wachawi ni kweli?
Sema kweli wanaume kama mageti. Sawa inakuhusu nini?
Labda yangu. Ila mimi nikupe onyo moja tu. Si unajua wale ni madalali wa wachawi. Na isitoshe wanashirikiana na wachawi. Jichunge dadangu, watakuroga. Utapigwa na kitu kizito ninachomaanisha.
Sasa dalali wa wachawi ana akili zilizotimia alishakuwa dalali wa wachawi. Wewe hivyo unavyoshinda hivyo kulewa asubuhi mpaka jua linazama, asubuhi jua linazama. Sasa mimi sitakuwa sina akili.
Yaani dadangu, wewe unanishughuliaje kwani? Wewe unapoonekana handsome, eh? Yaani ile ni smart. Au wewe ujiulize sifanye kazi na kulewa na lewa, hela napata wapi? Hujawahi kujiuliza?
Labda nakuhanga wanaume wenzio. Mimi najuaje dunia imebadilika sasa hivi.
Hayo matusi sasa dadangu. Unanyoshaje sana na wenzangu? Mimi ndo nawanywesha ukienda kilabuni kule kwa salama kule. Nawanywesha wote. Hamna anayesumbua. Hata wewe mwenyewe ukiamua nikienda kunywesha na kunywesha.
Sasa wewe umesema unakunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Asubuhi mpaka jioni. Kazi hiyo unafanya saa ngapi kakupa hela za kunywa pombe?
Ila dadangu, anyway. Yaani jaribu kukaa kufikiria, achana na yule jamaa yule. Sawa? Anakuvuruga. Utapigwa kitu kizito dadangu. Utageuzwa msukule. Na ulivyo beauty, wazungu wanasema beautiful. It's beautiful. Beautiful. Wazungu ndio wanaosema hivyo. Sasa.
Sasa dadangu ukaenda kuchanganya na wale, itakuwa kama mwenzako, huyu dada wewe ameenda kutoka na kabuka. Na wewe ndo nakuona sasa.
Bwana wewe achana na mimi, wanakuelewa wajinga wenzio hao.
Da. Yaani udada huu jamani. Ah! Ukiangalia nyuma kule Shilole, sijui Shilole, sijui Kajala amefutuka enda kutoka na madalali. Sasa yangu sijui handsome kama mimi, yani kodi zangu kama hivi, vitu vyangu kama hivi kwa siku. Atanielewa tu, na siku moja atanielewa.
Sikiliza kijana. Nimekuona hapo ukiwa unaongea na mwanamke. Huyo mwanamke wa kwangu. Naomba uachane naye.
Hivi wewe unaongea kama nani?
Ungekuwa unajua utaratibu wa hapa kijijini, wala usingeongea. Kwa bora unisikilize mimi. Sana.
Hivi nakuuliza wewe unaongea kama nani hapa kijijini? Yule pale ni mpenzi wangu na siwezi kumwacha. Hapo kwenye hichi kijiji tusipangiane sheria, sijui unanielewa faza? Tusipangiane kabisa. Yule pale ni mpenzi wangu na nampenda na siwezi kumwacha kama vile unavyosema wewe.
Hivi unanijua mimi upande wangu wa pili?
Nionyeshe upande wako wa pili.
Nishawaambia mtaa mzima, hakuna kuongea chochote. Utakuja kushenyekwa kijana.
Dokta, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Unajua yule dada ana bifu na mimi. Yaani kwa kifupi ananichukia sana. Na ndio maana alikuchimba mkwala siku hiyo alipokutana na wewe njiani. Kuna kitu alinifanyia ambacho mimi sijawahi kukuambia wewe. Una moyo wa kuhimili?
Ndiyo, naweza sana tu.
Tazama.
Ha? Kumbe ndio hivi ilivyotokea.
Ndio, hicho ndio kilichotokea. Na mpaka sasa hivi bado ananiandama sana. Lakini yule mtoto mdogo sana kwangu. Hivyo basi, nimekuita hapa nikuonyeshe ili angalau nikutie nguvu. Uamini kwamba mimi sina matatizo yoyote na yule dada. Isipokuwa yeye ndio mkorofi tu.
Aha. Vipi sasa kuhusu mimi? Hata nizuru?
Anaweza kukuzuru endapo ukikiuka masharti ambayo yeye amekupa. Lakini usijali, mimi nitakupa kinga pia ambayo itapelekea yeye asiweze kukudhuru kabisa.
Unadhani ni kinga gani ambayo utanipa mimi ili nisizurike kwa haya yote?
Haya ni mambo yetu. Wala usipate wasiwasi wowote kwa sababu wewe ni daktari tu. Mambo haya kwetu sisi tuachie sisi wenyewe.
Sawa.
Yaani wanasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Sawa.
Mtaalamu, kuna kitu sikielewa hapa kijijini.
Vitu gani hivyo?
Kuna binti anatusumbua sana.
Binti gani huyo?
Anaitwa Tausi. Alafu naonekana unamsaidia wewe.
Tausi.
Unamsaidia wakati sisi ni kitu kimoja.
Sasa Tausi mbona ni binti mzuri sana kijana wangu. Yule binti hana matatizo yoyote kabisa. Hana mapungufu. Inakuwaje unasema kwamba anamsaidia? Sijui anawasumbua kwenye kijiji chenu. Anawasumbua kivipi yani? Hebu nielezee kwanza niweze kujua.
Ameshakuwa adui yetu sasa hivi.
Kijana, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sasa inavyoonekana unaniingilia kwenye mipaka yangu. Kwa hiyo siku hizi unanipangia nani wa kumtibia na nani nisimtibie. Wewe ulikuja kilingeni kwangu, ulikuwa una shida. Kwanza ulikuwa na deni langu la miaka nyingi lililopita, nilikuwa nakudai. Umekuja kulipa faini yako na nikaweza kukusaidia kwa mara nyingine. Umeenda kufanikisha mambo yako Na umerudi sasa. Wale watu niliowatibia unataka niachane nao, unataka niwaharibie maisha. Mimi sitaki kupangiwa. Mimi ninachokiangalia ni ankara, yani pesa. Sasa kuendelea kuingilia kwenye mipaka yangu, na sitojali wewe ni nani, nitavuruga maisha yako yote.
Ipo shinza wene.
Jana nikinyago nikitengeneze mwenyewe, hakianze kunitisha. Sasa basi, akiendelea kuingia kwenye mipaka yangu nitakuharibu.
Habari yako mtaalamu?
Salama tu, vipi?
Bwana mtaalamu, mguli uko ni kwako mtaalamu, mimi nina shida sana.
Shida yako mimi naijua. Umemtafuta sana Sabla kwa muda mrefu sana, lakini hujabahatika kumuona. Labda nikwambie kitu kimoja. Tangu Sabla alipopata yale matatizo ya kurogwa na Tausi, aliamua kuondoka na kwenda mkoani kwao. Kwa hivyo basi, sidhani kama anaweza karudi leo wala kesho, kwa sababu aliapa hawezi kurudi tena katika kijiji hiki kutokana na mambo ya uchawi yanayoendelea hapa. Yeye anaogopa.
Yaani mtaalamu, ni jambo limenisikitisha sana. Nimekuwa nikimtafuta Sabla kwa muda mrefu sana na sijampata. Na unajua wazi nilikuwa nampenda. Na ni kwa sababu ya majanga ya nani sijui Tausi sijui nani. Lakini haina shida kwa sababu ameondoka kuhofia usalama na afya yake. Ila mtaalamu, naomba unisaidie jambo moja. Naomba unisaidie kuhusu binti Tausi. Ananisumbua sana na mimi simuhitaji.
Hilo nalijua pia. Maana Tausi naye amekuwa ni mkorofi sana. Yaani ni king'ang'anizi. Wanaita king'ang'a au king'asti. Kuna kitu mimi naweza nikamfanyia Tausi kitachopelekea yeye aanze kukuogopa wewe popote atakapokuona.
Kitu gani hicho mtaalamu?